Zoezi hili ni zoezi muhimu,
Haya mambo yote tunaongelea. Kama rekodiba wanayo
ni zoezi linalohitaji nidhamu,
kama hamna tunaambia hamna,
lakini linahitaji
lakini apeleke kulingana na muda wake.
usahihi, lakini pia linahitaji utayari. Nimesema zoezi hili linahitaji nidhamu, linahitaji usahihi, lakini linahitaji utayari. Hapa wote ni vijana, hakuna kisingizio. Hilo ni jambo la kwanza. La pili ni mafunzo. Mmekuwa equipped. Mmekuwa equipped kwa maana ya theory mliojifunza au mambo mliojifunza na vifaa, lakini pia na mazoezi mliofanya. Hayo ndio mambo yangu ya msingi ambayo ningependa ukumbuke wakati wote, kwamba discipline ni namba moja katika kazi yoyote. Ukitaka kuperform vizuri, ukitaka kufanya vizuri jambo lolote, discipline ni lazima, sio jambo la hiari. Sio unafanya sasa zoezi lisiende vizuri ukapunguza idadi ya kaya, ukapunguza idadi ya maswali, na kwa sababu hiyo sasa hautakuwa timilifu, hautakuwa kamilifu, hautakuwa accurate, kwa sababu utafanya chini ya kiwango. Mnapokwenda katika maeneo ni kama wafanyabiashara wanapokwenda kuuza bidhaa au huduma. Kwa sababu hiyo, wewe utakapokwenda katika hayo maeneo unatakiwa kuwa na ushawishi wa kufanya upate taarifa kwa yule au kwa mtu aliyoko katika kaya husika.
Mamlaka ambayo Mungu ameiweka ni ya Samia Suluhu Hassan, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na yeye ndiye anayeleta zoezi hili na amekukabidhi wewe rais, kwa sababu rais ndiye anayepasa kufanya sensa yeye mwenyewe, lakini hawezi, akashusha kule kwa kupitia viongozi mbalimbali hadi kufika mikononi mwangu, nami nikamkabidhi mratibu, mratibu amewakabidhi ninyi, sasa mnayo mikononi mwenu, hebu nendeni mkaifanye kwa uaminifu.
Ajira za muda zipatazo hizo 751, lakini katika hao watumishi wa umma ni 365, kwa maana ya kwamba wa kiume 166, wa kike 199, lakini wasio watumishi wa umma ni 386 ambao wa kiume 199 na wa kike 187, na hiyo ndio inatupa jumla ya 751. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, baada ya kukamilika kwa mafunzo hayo, vijana wetu watakuwa wameiva tayari kwa kwenda kufanya kazi, kubeba hiyo dhamana ambayo taifa linawatarajia walifanye.
Mpaka hatua ambayo tumefikia, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, tuko tayari kwenda kuhesabu na wanasemi na wanaari ya kutosha, na leo wamefanya mtihani wao wa mwisho wa tatu, na kesho wanatarajia kwenda kwa vitendo tena awamu ya pili kuhesabu uwandani. Yote hii inaonyesha ni jinsi gani ambavyo wakufunzi mliotupatia wamekuwa makini kuhakikisha kuwa tunakuwa vizuri katika kutekeleza jukumu hili la uhesabuji wa watu mwaka huu 2022.